Haleluya, Bwana asifiwe wapendwa, natumai uko salama mahali popote ulipo. Na kushukuru Mwenyezi Mungu mimi kwa kuweza kuniwezesha, ameniamsha huku kwetu mahali nilipo ni asubuhi, na natumai pia kwako Mungu pia amekuwezesha. Kwa hivyo wacha tuweze kumshukuru tu Mungu kabla hatujaanza andiko la leo. Tumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu kwa kutuamsha na pia kutupa fursa hii na wakati huu tukaweza kujifunza kadri ya Roho Mtakatifu atakavyotuelekeza. Kwa hivyo nitaweza kuomba na utakuwa kubarikiwa. Simu yangu labda sometimes video haiwezi kuwa salama kwa sababu ina charge at the same time inanisumbua, imeenda off, imenipata off guard. Kwa hivyo tutaweza tu kusoma, acha nianze kufungua kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako wakati huu nikikushukuru nikisema asante kwa muda na wakati kama huu ambao umeweza Jehova Mungu wangu Jehova kutujalia Baba Mungu wangu Jehova, na pia kutuletea somo siku ya leo. Tunasema asante Baba. Mimi ambaye Jehova Mungu wangu ninakuja kupeana somo hili Baba, ni chombo tu Baba, ninaomba ukanitumie Baba sawa na mapenzi yako Jehova Mungu wangu Jehova, katika kupeana neno hili Baba, naomba uniongoze kupitia Roho Mtakatifu Jehova. Wacha Roho Mtakatifu atawale kinywa changu, atawale mawazo, nisiweze kutenda Baba kupitia tamaa zangu ama mawazo yangu, bali nikatende kulingana na mapenzi yako Baba kupitia Roho Mtakatifu ambaye anaongoza. Ninaombea pia Mungu wangu Jehova yule ambaye anaenda kusikia neno hili Baba. Mungu wangu Jehova, ninaomba ukaandae moyo wake Baba ni kwa ajili ya neno hili Baba, kwa kuutakasa Baba na kufanya moyo wake Baba ukakuwe mwepesi wa kukubali neno hili Baba, likapate Baba Mungu wangu Jehova kumbadilisha Baba Mungu wangu Jehova na kumpigisha hatua Baba katika na kupia Jehova, likamwezesha akaweza kutengeneza nawe Jehova katika jina la Yesu Baba. Asante Yesu na asante Mungu wangu Jehova, tunaomba Roho Mtakatifu akaongoze kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ni katika jina safi la Yesu Kristo mwana Mungu nimeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Barikiwa sana mpendwa, na siku ya leo tunaenda kumrudia Mungu, tunaenda kujifunza jinsi ya kumrudia Mungu. Kwa sababu Mungu anataka sana kumrudia. Jambo ambalo Mungu anataka sana sisi kwetu ni ile sisi tukapate kumrudia Mungu. Mungu anataka tumrudie, Mungu anataka tumrudie. Kwa hivyo tunataka tumrudie Mungu, na nitaenda kuwapeleka, unajua kwanza nitaanza tu kusema kwanza kumrudia Mungu ni nini. Unajua watu most of the time wanadhani kwamba kumrudia Mungu ni pale ambapo huku unaenda kanisani, unaanza kwenda kanisani, unaanza kulipa sadaka, unaanza kufanya nini? Unaanza kuomba, unaanza kuimba sifa na maabudu. Hapana. Kumrudia Mungu ni katika kujitakasa na kuenenda katika toba, toba ya kweli. Kwa hivyo hapo ndipo Mungu anataka kufanya nini. Kwa hivyo tunataka tumrudie Mungu sasa kwa hizi na kuweza katika kutubu na kuziungama dhambi zetu na kuachana na machukizo, mambo ambayo yanamchukia Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tutapata kwamba wapendwa, Mungu anasema kwamba tukamrudie. Nitawapeleka tu moja kwa moja katika kitabu cha Yeremia. Nitawapeleka katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 4 kuanzia 1 hadi 4. Tutasoma hizo mistari minne na tutakuwa kubarikiwa. Kwa hivyo dakika moja nione Biblia ya Kiswahili. Amen. Biblia ya Kiswahili ina shida kidogo, simu yangu imekwama. Ndio maana hata saa hizi natumia simu na iko kwa charging. Kwa hivyo nitasoma tu katika kitabu cha, nitatumia Biblia ya Kiingereza na naomba Roho Mtakatifu atanielezesha nikapate kutafsiri, anipe utafsiri ili ukapate kuelewa wewe ambaye hauelewi Kiingereza. Amen. Kwa hivyo nitasoma. The Lord say, people of Israel, if you want to turn to me, then turn back to me. And if you are faithful to me and remove the idols I hate, it will be right for you to swear by my name. Then all the nation will ask me to bless them, and they will praise me. The Lord says to the people of Judah and Jerusalem, plow the unplowed field, do not sow your seeds among the thorns. Keep your covenants with me, your Lord, and dedicate yourself to me, the people of Judah, Jerusalem. If you do not, my anger will burn like fire because of the evil things that you have done. It will burn and there will be no one to put it out. Amen. Bwana asifiwe. Hapa tutapata kwamba ni wana wa Israeli ambapo Mungu alikuwa anawaambia kwamba wamrudie. Na ninaposema wana wa Israeli haimaanishi kwamba wana wa Israeli sisi ndio wana wa Israeli sasa. Kumbuka Musa, Mungu alipoambia Musa, aliambia Musa yale ambayo ninakuelekeza uelezee wana wa Israeli itaenda vizazi hadi vizazi. Wataambiana, tutakuwa tunaambiana hivi. Ya mafunzo yataendelea hivyo. Kwa hivyo ni sisi sasa wana wa Israeli tunaoambiwa. Tunaoambia.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Mungu anatupa ruhusa wakati huu kumrudia. Mungu anataka tumrudie. Lakini kuna vile ambavyo Mungu anataka tumrudie. Mungu anasema kwamba tumrudie. Mungu anasema kwamba tumrudie kwa kuachana, kwa kufanya nini? Kwa kuwa uaminifu kwake na kukua katika ile hadi kumrudia kwa uaminifu ni pale ambapo tutaachana na vinyago vyetu, ama tunaweza sema kwamba sanamu zetu. Na ninaposema sanamu sijamaanisha kwamba sanamu, unajua watu wengine wanadhani kwamba sanamu ni itakuwa ni kile kibao kimechongwa ama ile statue imewekwa pale, labda imechongwa kama mnyama nini, hiyo ndio inakuwa sanamu. Hapana, sanamu ni dhambi ambazo tumeziweka katika maisha, ni vitu ambavyo tunavifanya kwa mara kwa mara, tunavipendelea, hatutaki kuviacha. Utapata kwamba sanamu katika maisha yako labda ni mavazi. Kuna yale mavazi unayapenda, lakini yale mavazi mbele ya Mwenyezi Mungu ni chukizo. Maana amesema hapa wana wa Israeli watoe yani vile vinyago anavyovichukia, atoe zile sanamu anazozichukia. Unaona kuna vile mavazi ambayo uko nayo, ile mavazi sio ya adabu na heshima, na yale mavazi unayapenda sana. Unapotupata pesa, yale ndio kila wakati unawaza tu kuhusu yale mavazi. Labda ni viatu fulani, ile viatu havipendezi Mungu kamwe. Na sasa utapata kwamba hizo viatu utapata kwamba vimekuwa ni kama sanamu kwenye maisha yako. Sasa ni zile sanamu itakuwa ni yale dhambi ama yale mambo ambayo tunafanya ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, hayapendezi, lakini kwetu tumeyachukua kwamba yani tumeyazoea. Tumeyazoea kiasi ya kwamba hatutaki kutengana nayo. Kwa hivyo hapa tukirudi, Mungu anaambia kwamba tumrudie kwa uaminifu. Na pale kwa uaminifu ni kutoa zile vinyago, kuachana na vinyago. Sasa jiulize, kinyago chako ni nini? Ni dhambi gani ambazo unafanya? Labda ni umbea, labda ni vitina, labda ni kunungunika, labda ni kuiba, labda ni ulevi, labda ni pombe, labda ni sigara, labda ni uzinzi, labda ni usherati. Hizo vinyago sisi kwa wanawake vimekuwa ni vinyago vya Yezebeli ambavyo tunavyo, ni sanamu mbele ya Mwenyezi Mungu, havimpendezi Mungu, havimfurahishi Mungu. Bwana asifiwe. Nitawapatia muda. Unajua wakati mwingine Mungu anataka kututembea na sisi. Mungu anataka kututumikia sana katika kiwango kizuri, lakini utapata kwamba kuna hizi vinyago vimechukua nafasi kwenye maisha yetu na nimekuwa ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi kutembea navyo kwa sababu hizi vinyago vimetutia unajisi, vimetutia uchafu kiasi kwamba Mungu hawezi kutembea nasi. Bwana asifiwe. Na katika hiyo hali tunapata kwamba tunakosa uwepo wa Mungu katika maisha yetu, ama mwongozo ama Roho Mtakatifu, kwa sababu tumechafua mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba miili zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati tunavalia mapambo, wakati tunavalia nguo hazina adabu, tunakuja tunajiwekea mikorogo, tunajichubua ngozi, Tunaenda tunaongezea matiti, wanawake wanaongezea matiti, wanaongezea mapaja, wanaongezea makalio. Mambo kama yale ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni vitu ambavyo Mungu havipendi na Mungu havipendi kabisa. Kwa hivyo ni wakati ambapo ni sisi tuyavue vile vinyago tukamrudie Mungu. Tutapata kwamba tukirudi kule nyuma, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Mungu aliwaambia kwamba akawaambia kwamba wa Misri wote wapatie wana wa Israeli ama watu wa Israeli wawapatie zile dhahabu. Wakawapatia zile dhahabu, wakakuja na zile dhahabu. Lakini Musa alipopanda mlimani kwenda kuleta fungu hizo 10 Commandment, tutapata ya kwamba waliweza kupressure sana Aaron, na pale Aaron aliweza kutengeneza nini ile sanamu. Wakatengeneza zile dhahabu, wakajitoa zile mapambo na kila kitu wakatoa, wakatengeneza ndama. Na katika hiyo ndama waliweza kuiabudu, wakajinajis kupitia hiyo ndama na wakamkana Mungu aliyewatoa Misri na kuwapigania vita dhidi ya Misri, akawatoa mule katika mateso. Kwa hivyo Mungu aliweza kukasirika sana, na tutapata ya kwamba wakati Mungu aliwaombea rehema, lakini Mungu aliwasamehe. Lakini Mungu kuna jambo moja Mungu alisema hawezi tembea na wao, hawezi enda nao, hawezi ambatana nao kwa sababu wana unajisi. Na pale wana wa Israeli waliweza kunyenyekea, Biblia inatuambia kwamba walivua mapambo yao ili wapate nafasi, kwa sababu yale mapambo yalikuwa ni unajisi, Mungu angeweza kutembea nao. Walivua yale mapambo wakayatupa, wakajitakasa, na pale wakakuwa safi. Mungu akapata nafasi tena kwenye maisha. Roho Mtakatifu aliyekuwa anaongoza akapata nini? Kuchukua nafasi tena, akawaongoza Roho wa Mungu.
Kwa hivyo wapendwa, tutapata kwamba nasi tuna vinyago vile ambavyo Mungu anatumia, anafanya nini? Vile ambavyo Mungu hapendi. Mungu anataka kukutumikia katika kiwango fulani. Labda Mungu anataka kutumia kama nabii, anataka kutumia kama mwalimu, kufunza neno lake, anataka kutumia kama mtume ama katika kiwango fulani. Lakini wewe uko na vinyago vile ambavyo Mungu hawezi kuambatana nawe. Mungu anataka kutembea nawe katika maisha, kukusaidia, lakini kuna vile vinyago vinavyomzuia Mungu, vinavyozuia Roho Mtakatifu asiweze. Unajua Mungu anafanyanga kazi yake kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Yeye Mungu anafanya nini? Anapokuja kwa maisha kutusaidia, anatumia Roho wake Mtakatifu. Na Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu hakuji mahali ambapo ni pachafu. Na ndio maana angetembea na wana wa Israeli, wakatoa vinyago, wakajitakasa, wakawa safi, ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa mahali palipo patakatifu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Kwa hivyo vinyago hivi vimefanya Mungu aweze kuingia kwenye maisha yetu. Tunaomba, tunaomba kila wakati, lakini hatuoni mabadiliko kwa sababu kuna vinyago ambavyo tunavyo katika maisha yetu ambavyo Mungu hapendi. Machukizo, vitu ambavyo ni machukizo. Ni lazima tuachane navyo, tuvivue, kama tunyenyekee na kubondeka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuvivua na kuvitupa. Maanake Mungu amesema tumrudie, lakini kwa uaminifu. Na kule uaminifu ni kutoa vinyago, kutoa hizi sanamu, tukazitupe, tukajitenge nayo. Kama ni uzinzi, usherati, achana nao. Bwana asifiwe. Kama ni ulevi, achana na ulevi, achana na pombe, achana navyo. Mungu akapate kutembea nawe katika maisha yako. Bwana asifiwe. Huu ni wakati ambapo tunataka turudie Mungu kwa toba iliyo kweli, kwa sababu amesema mnirudie kwa uaminifu. Mkitaka kunirudia nirudieni, lakini kwa uaminifu. Na ule uaminifu ni sisi kuachana na dhambi zetu, kuachana na maovu yetu, kuachana na vile ambavyo Mungu anachukia. Bwana asifiwe. Lazima tuachane na vile ambavyo ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunyenyekee, tubondeke, ili Mungu akapate kutusamehe. Ni wa rehema na neema. Maana amesema kwamba ikiwa watu wangu niliowaita, katika kitabu cha Second Chronicles chapter 7 verse 14, Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu niliowaita kwa majina yangu watajinyenyekeza na kutafuta uso wangu, kisha waachane na maovu yao, niko tayari kuwasikia kule mbinguni, kuwasamehe na hata kuwaponya. Unaona, hapo Mungu ako tayari kutusaidia. Mungu ako tayari kutusamehe ikiwa tu tutanyenyekea na kutafuta uso wa Mungu na kuachana na vinyago na kuachana na maovu yetu. Ako tayari kutusamehe na kututakasa, na ili akapate kutuongoza na kutuponya. Bwana asifiwe. Ninataka tuchukue fursa hii unaposikia neno hili, kama kweli linakuguza, linakufungua macho mahali ambapo ulikuwa, naomba tu jichunguze ndani yako, jichunguze ndani yako. Kuna wakati vile umekuwa ukikwama kwenye maisha yako, unataka Mungu atembee nawe, unataka Mungu akutumikie jinsi anatumikia watu wengine. Siri ni kwamba kuna vinyago. Jiangalie, jichunguze. Kwa wewe mwanamke, kama una mapambo, mapambo ya Yezebeli, yavue yale mapambo. Yavue, ndio yanafanya Mungu aweze kukutumikia. Labda wewe Mungu alikuwa anataka kutumikia katika uimbaji, Mungu alikuwa anataka kutumikia katika unabii, Mungu alikuwa anataka kutumia kama mtume, kama evangelist, anataka kutumia kufanya kazi yake, lakini sasa umempa, anataka kutumia kama muombezi hata wakati mwingine, lakini utapata kwamba hiyo kazi unajaribu, unang'ang'ana, unang'ang'ana, lakini imekuwa ni ngumu. Ni kwa sababu kuna vinyago ambavyo vinafanya nini? Vinamfungia Roho Mtakatifu mlango. Roho Mtakatifu hawezi kuja kwa sababu umetawaliwa na hizo tamaa za mwili, umetawaliwa na hiyo mapambo. Roho Mtakatifu anapokuja anapata umejichubua, umeongeza makalio, umeongeza mapaja, umeongeza matiti, nguo ambazo unavaa ni za uchi, za kuexpose. Inakuwa ni ngumu Mungu kukutumikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni sisi tukaweza kujinyenyekeza, tukamrudia Mungu kwa kweli katika kuachana na vinyago vyetu. Tuachane na vinyago vyetu, tuachane na vile vyote ambavyo vinatufanya tunakuwa najisi, tunakuwa najisi, yani vinatia unajisi kiasi kwamba Roho Mtakatifu hawezi kupata nafasi kwenye maisha yetu. Wewe ambaye ni mlevi, achana na ulevi. Na tukirudi katika kitabu cha Revelation, unajua pia hizi vinyago si kwamba tu kwamba vitatukosesha Mungu kututumikia, na pia vitatufanya tutaweza kuona ufalme wa mbinguni. Kwa sababu tukienda katika kitabu cha Revelation kule, Biblia inatuambia kwamba na walevi, na wazinzi, na washerati, na waongo, hao wote, hizi dhambi zote, hakuna watu watakaoingia wala kumwona Mungu. Ni wakati ambapo sisi tukanyenyekea, wapendwa, tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu, maana ako tayari kutusamehe. Akasema ya kwamba ikiwa Mungu akasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamehe hata kutuondolea maovu yetu. Bwana asifiwe. Ni wakati ambapo tukanyenyekea tu mbele ya Mwenyezi Mungu, tumrudie Mungu. Mungu ako tayari kutusamehe wapendwa. Mungu ako tayari kutusamehe. Sisi hatuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anapenda yule ambaye anakubali dhambi, anakubali makosa, yule Mungu anampenda sana. Anasema kwamba yule kama yule atamsamehe. Kwa hivyo kwa maisha yako ni kinyago gani ulicho nacho?
Ni sanamu gani uliko nayo? Ni hizo viatu vyako? Ni hiyo mapambo ya Yezebeli? Ni huo ulevi? Ni sigara? Ni uzinzi, usherati, vitina, ulevi? Kiburi, chuki, ni nini? Ni mengi. Hizi dhambi zote hizo ndio sanamu ambazo Mungu anachukia. Ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Ama kuna vitu ambavyo umeenda kwa waganga, umetembelea waganga ukapatiwa sanamu, ukaleta vitu kwa nyumba. Ati vile vitu unafanya kila wakati, mganga anakuambia ikifika usiku fanya hivi, ikifika mchana fanya hivi, ikisafika masaa. Hizo ni sanamu ambazo Mungu anasema tutoe. Bwana asifiwe. Tutoe hizo, tujitakase, tumrudie Mungu. Na Mungu anasema kwamba tukishazitoa pale atatupa ruhusa. Hata huo wakati tutakuwa huru kutumia neno la Mungu. Unaona? Kuhapa kwa neno la Mungu. Na pale hata tutaomba baraka, atatubariki. Kwa hivyo ni wakati tutengeneze na Mungu wapendwa, tutengeneze na Mungu, tutengeneze na Mungu. Katika mstari wa 3 Biblia inasema kwamba and the Lord said to the people of Judah in Jerusalem, plow the unplowed field, do not sow your seed among the thorns. Oh, Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wapalilie mashamba ambayo hayajapaliliwa. Mashamba ni nini? Mashamba ni maisha yetu. Kupalilia ni nini? Kujitakasa, kutubu. Tusipande mbegu kwenye miba. Miba ni nini? Miba ni hizo dhambi. Miba ni hizo dhambi. Kupalilia ni kule kutubu, kuziungama dhambi zako. Na zile miba ni kuzitoa hizo dhambi, ndio hizo dhambi sasa. Ni kuzipalilia na kuzing'oa hizo dhambi. Mbegu unapata kwamba tunajaribu kutenda mema, lakini yale mema yana kuna zile dhambi. Unaona, yani tuseme kwamba wakati mwingine tunajaribu kuomba. Tunaweza kukua tunaomba. Ile maombi ambayo tunaomba ni mbegu kama mbegu zetu na tunapeleka shambani, lakini shida ni moja, mule shambani kuna miba. Kuna miba. Miba zinazodunga maombi. Sisi hatuwezi kufanyia, hatuwezi kupata chochote kile kwa Mungu kwa sababu kuna miba zinazodunga maombi yetu, zinazozuia baraka, zinazozuia Mungu kufanya nini? Kututumikia. Kwa hivyo ni sisi tumrudie Mungu kwa kuanza kupalilia maisha yetu. Tupalilie maisha yetu kwa kutubu dhambi, kwa kutubu na kujitakasa na kuondoa kila maovu na dhambi zetu na machukizo yetu, ili Mungu akapate kufanya nini? Ili tukapate kupanda mbegu zikamee na kuleta mazao mema. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema katika mstari wa 4, tukaweze kuweka ahadi, agano naye kwa kuweza kujifanya nini? Kwa kuweza and dedicate yourself to me. Tukaweze kujitolea, yani tukaweze kuingia kwenye agano na tujitoe. I hope ninapeana kama nina nini, mtanisamea hapo. Na kuweza yani kujidedicate ni ile kujitoa kwa ajili ya Mungu. If I'm not wrong, kujidedicate ni ile kujitoa kwa ajili ya Mungu, kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kujitoa kwa ajili ya Mungu akutumikie, kujitoa kutembea katika mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tutengeneze agano naye na tutembee katika, tutapata kwamba tukirudi katika, na nitatumia Joshua. Wakati wana wa Israeli walikuwa ni kama, yani hawajui, hawana ile msimamo, wako huku, wako huku na kuanza kuabudu miungu za mataifa mengine ambao walikuwa wameanza kuchangamana nayo. Joshua aliwaambia kwamba wasimamishe msimamo wao. Kama wataabudu miungu za Waamoni, Waperizi na hayo mataifa matano ambao Mungu aliwachilia ndani yao. Mungu, na Joshua akasema, mimi na nyumba yangu nitamwabudu nani? Mungu. Nani hapo alitoa uamuzi, alitengeneza agano, akasema mimi na nyumba, Joshua alitengeneza agano kwa niaba ya nyumba yake na kizazi chake, akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, Bwana aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Na wewe fanya chaguo lako, fanya chaguo lako, tengeneza agano na Mungu. Joshua alisema agano yeye, na ndio maana utapata kwamba kizazi cha Joshua chote kilimtumikia Mungu, walimwabudu Mungu wa kweli. Nawe ni wakati sasa utengeneze agano kwa kumtumikia Mungu. Na kutumikia Mungu ni kuachana na sanamu na miungu mingine, ukaweza kudedicate maisha yako kwa Mungu, ukaweza kupatia Mungu nafasi akakutumikie. Tutengeneze agano, tujitolee kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, tujitolee katika kufanya kazi ya Mungu. Kama kuna ule mwito ambao Mungu amekupatia, jitolee na uache ujitakase, ndiposa Mungu akakutumikie zaidi. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo ni wapendwa, ni wakati tukapate kumrudia Mungu, tukajitolee Mungu akapate kututumikia. Na Biblia inazidi kusema kwamba na inatuonya, na ikiwa tutakataa, Biblia inasema kwamba ghadhabu ya Mungu itainuka juu yetu kama moto kwa sababu ya maovu yetu ambayo tumetenda, na huo moto wa ghadhabu yake hakuna atakayeweza kuuzima. Wapendwa, wacheni tunyenyekee. Tunyenyekee, tumrudie Mungu, tusiache ghadhabu yake ikakuwa juu yetu. Maana anasema hakuna wa kuizima ule moto wa ghadhabu yake. Hakuna moto, atakuja kukuhukumu kwa maovu yako. Atakuja kukuhukumu kwa hizo dhambi zako. Na hiyo moto atakaoachilia, anasema hakuna anayeweza kuuzima. Wacha tunyenyekee wapendwa. Kaa chini, tafakari, ni dhambi gani? Tafakari na mimi ni tafakari. Mungu anatutaka tumrudie siku ya leo. Mungu anataka tumrudie kwa siku ya leo kwa uaminifu. Na uaminifu ni pale kujitenga na dhambi zetu. Tukatubu dhambi zetu. Tukanyenyekee, tusikie hii sauti ya Mungu ambayo inatuita kwa upole. Maana anasema na tukikataa ametuonya, ghadhabu yake inakuja kama moto juu yetu, na hakuna atakayezima moto huo. Saizi tunapofanya kila jambo, usifanye tu kuridhisha mwili. Usitutembee kwa tamaa za mwili kuridhisha mwili. Saizi ni wakati wa wewe kuhurumia nafsi yako na roho yako. Itaenda wapi roho yako? Nafsi na roho yako itaenda wapi? Kuna moto wa jehanamu na kuzimu na kungoja. Moto wa milele. Huu mwili ni kama bahasha, utaenda pale kaburini. Na utafanya nini? Na utaoza pale. Lakini roho na nafsi, roho yako itaenda kuzimu kwa mateso ya milele, kwa jehanamu. Kwa hivyo tunyenyekee. Nyenyekea, jichunguze, jipeleleze, wapi umekosea, ni nini ulicho nacho ambacho ni chukizo la Mungu, ni nini kile ambacho unatenda ni chukizo la Mungu, na tuombe Mungu atusaidie kufanya nini? Kuziacha hizi dhambi. Maana imeandikwa kwamba tutaweza tu kupitia Kristo atakayetuwezesha. Tuombe Mungu atupe ule Roho Mtakatifu akatuwezeshe tukapate kushinda. Maana kushinda dhambi, kushinda tamaa za mwili na kushinda ila za mwovu shetani, tunahitaji Roho Mtakatifu akatuwezeshe. Tutashinda tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuombe sana, tuombe sana. Labda kuna vile unang'ang'ana sana na hizo dhambi. Unang'ang'ana, unajua kwamba umejua kwamba hizi ni dhambi. Unang'ang'ana, unang'ang'ana, lakini inafika mahali unaanza kusema kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa. Muite Yesu akakusaidie. Mimi kuna mambo fulani ninang'ang'ana nayo, sio kwamba vile ninaongea hivi kwamba mimi nimekuwa msafi sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapana, ni ile tu kibali Mungu amenifanya nini, amenipa. Ni ile tu neema na kibali ambacho Mungu amenipa kupitia Roho Mtakatifu nikaweza kuguzia haya. Maana hili neno kabla halijakuja kukupiga wewe kiboko, limeanza kunipiga mimi. Limeanza kunipiga nini? Na jinsi linalokufungua pia ni hivi, linanifungua pia ni mimi. Lakini ni ile sasa sisi tuyakubali makosa haya, tukubali hizi dhambi, tukamrudie Mungu. Na sisi, unajua kuachana na dhambi si rahisi. Inagharimu Mungu, inagharimu Roho wa Mungu. Inagharimu Roho wa Mungu ili atusaidie tuachane na dhambi. Kwa hivyo ni wakati tunyenyekee na lia, mwambie Mungu ninataka, nimejua kwamba kubali. Kitu ya kwanza Mungu anataka kubali, hatua ya kwanza Mungu anataka ni wewe kukubali kwamba umekosa, wewe ni mwenye dhambi. Cha pili ni Mungu anataka uorodheshe yale makosa yake. Mwambie Mungu nimetenda hili. Nakubali Mungu nimekosea hapa. Nakubali Mungu nimelitenda hili ni chukizo mbele yako. Ukishayakubali hiyo makosa yako, Mungu sasa ndiye mwenyewe anaingilia. Na ndio pale utapata katika kitabu cha 1 John chapter 1 verse 9 anasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamehe na atakuondolea maovu. Anatangoja kwanza wewe uziungame dhambi zako, ukubali kwamba wewe ni mwenye dhambi, first step, na uziungame hizo dhambi zake, na yeye ako na ile role ambaye ataplay ni ya kukusamehe na kukuondolea zile dhambi. Kuna neema ya damu ya Yesu Kristo sasa. Tuitumie ituoshe, itutakase. Unajua dhambi, kutubu tu dhambi ni vile kama ungali hai. Kuna watu kuzimu saizi wanateseka, wanaomba tu hata fursa kidogo hivi watubu dhambi, lakini hakuna. Lakini tumepata neema. Na Mungu anapeana hii neema kupitia watumishi wake, kupitia neno la siku ya leo likatufungue macho. Mrudie Mungu. Mungu anakuita rudi. This is calling, God is calling for repentance. Come. Na unakuja ukiwa mwaminifu kwake kwa kuachana na vinyago, hizo dhambi zako, hiyo machukizo ambayo Mungu anayachukia.
Angalia, jichunguze. Haijalishi umeweza unapigana na hizo dhambi kila siku kila siku. Do not give up. Lilia Mungu, mwambie Yesu, ninataka nitoke na ninajua ninakukosea. Na naomba Mungu nitoe katika hii hali sasa. Nitoe, ni wewe tu peke yake utakaye nitoa. Mulilie, mwambie Yesu, acha Roho Mtakatifu, achilia Roho Mtakatifu aniwezeshe nikaachane na haya mapenzi. Natamani kutembea katika njia. Mungu akishaona vile unabondeka ni katika uaminifu, Mungu atakusaidia. Manake kuna kitu ambacho Mungu anapenda sana. Mtu ambaye anatubu. Mungu anampenda mtu ambaye anatubu, mtu ambaye anakubali kwamba amekosa na kumrudia. Mungu huwa anamkaribisha na mikono yote. Anapenda sana. Haijalishi ni dhambi za aina gani ulifanya. Mtu asikudanganye hakuna dhambi Mungu anasamehe. Mungu anasamehe. Mungu alisamehe Paulo na akamtumikia Paulo sana. Kuna vinyago ambavyo Paulo alikuwa navyo vya kupersecute watoto wa Mungu. Paulo alipovua vile vinyago, Mungu alimtumikia na Paulo akakuja kujua kwamba kumbe aliitwa kukua nabii, kukua mtume. Na angalia vile Paulo alikuja kuandika vitabu ambavyo vinatuongoza katika kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hakuna linalomshinda Mungu. Dhambi zote zinasamehe, zinamsamaha. Ni wewe kubali, mrudie Mungu na uachane nazo. Mungu ako tayari kukusamea. Tuvue vinyago. Haijalishi umefanya nini, haijalishi umekuwa ni muuaji. Mrudie Mungu kwa toba ya kweli. Kubali kwamba umeua. Ambia, orodhesha zile dhambi. Mwambie Mungu ulifanya hiyo mauaji, ulifanya hivi na hivi. Rudi kama ulifanya abortion, mwambie Mungu. Mwambie Mungu nilitenda. Mwambie nimefanya abortion, nimetoa mtoto. Lilia Mungu. Mungu ni wa rehema na neema, atakusamehe. Mrudie Mungu kwa kweli. Mungu ako tayari kukusamehe. Mungu ako tayari kuyaondoa maovu yako. Mungu ako tayari kukusamehe tu dhambi na makosa yako. Kwa hivyo mpendwa, ni wakati mimi na wewe tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu kwa kweli, kwa kuachana na dhambi na makosa. Na tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze katika hili jambo. Si rahisi. Tuombe Roho Mtakatifu zaidi akatuongoze katika kuachana na maovu haya. Kwa hivyo barikiwa sana mpendwa, na ninatumai umeweza kubarikiwa na hili somo, na tafadhali usikae na hili somo. Hili somo vile umeweza kujifunza hivi, naomba ukapate kusubscribe na ukapate kushare. Share sasa wengi wakaanza kujifunza katika hili somo. Tukalika, kwa sababu limekuja kwa lengo la kutufungua macho, tumekuwa vipofu kwa sababu ya kuturejesha kwa Mungu. Kwa hivyo tutazidi kujifunza mengi kuhusu hili somo. Unapo subscribe, wakati Roho Mtakatifu ananiongoza katika kuupload video nyingine, kufunza neno lingine, utakuwa unapata na utakuwa unabarikiwa kila wakati, unafunguka, na hivyo mwisho Yesu akija tutakuwa nini? Tutapata kumuona. Maana imesema kwamba bila utakatifu hatuwezi kumuona. Kwa hivyo katika hii hali ni wakati wa sisi kutembea katika utakatifu kwa kutubu kila wakati. Kwa hivyo ninaomba tu, kwa sababu ukishare utakuwa pia nao unanisaidia kuevangelize. Kwa sababu umeshare itafikia watu wengine, na pale Mungu atakubariki. Kuna zile baraka utapata katika kushare hii video. Kwa sababu yule ambaye hii video itamkomboa, Mungu atatubariki mimi na wewe. Mimi niliye Mungu aliniwezesha na wewe uliyempelekea habari hii. Tueneze habari hii kupelekea wengine. Kwa hivyo share. Share kadri uwezavyo kwenye magrupu, kwa marafiki zako, kwa wapendo wako. Share, share, share and remember to subscribe so that wakati ninapo upload video utakuwa unazipata. Shalom, shalom. Asante sana kwa muda wako ambao umeweza kuchukua kuweza kusikiza mafunzo haya, na naomba Mungu akakuwezeshe ukatengeneze naye kupitia kile ambacho umejifunza leo. Shalom, shalom. Bwana akubariki na azidi kukutenda mema. Amen.